Hello good people, this is Save a Life, and today we are in Kiambu County, a place called Ngoriba. That is next to a place called Ithanga, if you know Ithanga, and past Kilimambogo. And today we are here to highlight a very sad story of a young boy who is in Form 2, na kijana aligonjeka when he was still young, na amekuwa mgonjwa because amekuwa na skin condition, na walitembea na hawakupata daktari mzuri specialist wa kutembea na huyu kijana, na hii ngozi ugonjwa imezidi, na wametupigia ili tukuje ili tuweze kuwasaidia, na tulitafutwa na mwalimu wao na akatuambia because anajua ile kazi tunafanya mzuri, tujaribu kusaidia huyu kijana. That is why tuko hapa na Wanza. Huyu ni shosho yake because mamake alitoka hapa because alikuwa watoto watano na angekaa hapa because hawana chakula. Mama akatoka akaenda Nairobi kutafuta vibarua, na because ananiambia mpaka pesa ya hospitali, pesa ya transport ni shida because mpaka kukula sasa inakuwa ngumu. Na leo tuko hapa ili tueleze history ya huyu kijana, tuone vile tunaweza msaidia. Najua niko na daktari mzuri, Dr. Waweru, dermatologist. Huyu daktari anajua atasaidia huyu kijana. So what we need is just finances. Tukipata pesa, huyu kijana anaanzishiwa treatment as soon as tomorrow. So thank you as you purpose to support this family. Remember, the service to humanity is service to God. Let's be a blessing to this young man. And may God bless you as you purpose to support him.
Huyu ndio kijana. Na huyu mtoto tangu azaliwe alikuwa hata huku alikuwa na vidonda vile unaona anakaa na huku na hata huku miguu nakuanga na vidonda, na tulijaribu sana kumpeleka hospitali, alitibiwa, lakini tumejaribu tukashindwa. Chenye tulikuwa nacho kikaisha, tukakaa bila. Saa hii hata ukimwangalia hivi anaonekana mwili wake si kama, si unaona mwili wake hata hauna hiyo ile nguvu juu anakuanga na shida. Chenye tunakula, yeye akikula anakuwa na shida ya tumbo, na hata mpaka akawa akiumwa na nini na ngozi. Sisi tumefika mwisho, chenye tulikuwa nacho kikaisha, tumpeleka hospitali tukajaribu. Tangu azaliwe yeye alikuwa hivyo na alikuwa mbaya hata kuliko saa hii. Hata saa hii anaonekana ni mzuri, na yale mafuta anajipaka si mafuta ya pesa kidogo, na ile mapato yetu ni shida tu, ni shida. Tulijaribu vile tunaweza, lakini tumefika mwisho na tukakaa tukasema tutangojea Mungu.
Kwa majina naitwa Musili. Nilizaliwa hivyo kugonjeka. Zile challenges napata, kuna vile naweza tokea kwa watu wanitoroke. Kaa vile niliadmit hapa shule, kuna vile nilikuwa napanga line watu wananiondokea. Kuna vile siwezi tembea kwa jua, nikitembea kwa jua huwashwa na washangwa, kusikia joto mingi. Kuna vile naweza pita yani kaa watoto, nipite mahali kuna watoto waseme chikini huyu vile amejipakanisha, chiki vile anakaa.
Kuwa primary kuna yani ni rafiki tu tulikuwa tumegombana, akaanza ile matusi. Kwanza matusi, sijui vile nilimwambia, ndio akaniambia unashindanga huku umeringa umeringa, unakaa monkey. Iliniuma, nilisikia vibaya. Kwa kioo kuna vile naweza jiangalia sometimes, kuna vile inatokanga unapata nimebaki nikiwa smooth, naona niko at least, alafu after 2 weeks nikuje nijiangalie tena, napata imerudi imeshikana imekuwa black, yaani na lose hope. Nakuwa nimeamini nitapona. Kuumwa na tumbo, kuna vile naweza kaa hivi ijipasue yenyewe ikuwe kidonda. Saa zingine inapasuka huku hivi unapata siwezi tembea, na joto mingi kwa mwili.
Kwa majina naitwa Lydia, na huyo kijana ni mjukuu. Na tangu azaliwe alizaliwa akiwa na hiyo ngozi. Unaona wakati ngozi mtoto akizaliwa kuna ngozi ambayo inatoka. Sasa badala ya hiyo yake itoke, ilikuwa inakaa black kama hii nini, ilikuwa inakaa black kabisa. Sasa alikaa na hiyo shida, akapelekwa hospitali, alipelekwa Kenyatta, alipelekwa Kasino, alipelekwa Thika St. Mulumba. Sasa mwisho mwisho akikua kua, tulikuwa tumempeleka Thika kwa Dr. Thuo. Sasa hii ni mafuta tu anajipaka. Na hiyo ngozi na ni kama ukiigusa hivi ni kama sasa akikataa kujipaka hiyo mafuta inakatika katika katika ikawa ni kama vidonda, kama vidonda. Hata nyinyi mkimuona saa hii mnaweza shangaa. Hata mnaweza uliza huyu mtoto alikuwaje. Sasa unajua huyo kijana akiwa na shida ya ngozi lazima hata tumbo iwe na shida. Kukula kwake ni shida, hawezi akakula kana. Sasa kama vile tulienda kwa shamba tukatoa nini hiyo madhoroko, akikula anaumwa na tumbo. Sana kuanga na shida. Sasa ile mafuta anajipaka kwa mwezi inanunuliwa na ngiri moja elfu na mia, hata sijui kama saa hii ni 1,200, na inanunuliwa chemistry moja tu Thika. So sana kuanga na shida, anakuanga na shida mingi, lakini tunavumilia tu juu tumejaribu vile tunaweza, lakini tumeshindwa. Ako na mwingine mkubwa kubwa, na nyuma yake kuna watoto wengine watatu. Acha tuseme watoto wake wote ni watano, na yeye hana mzee. Sasa ni mimi tunasaidiana na yeye, saa zingine yeye ni kuhasura tu Nairobi, saa zingine anatafuta kibarua inakosa. Sasa naona tunapitia shida mingi. Ndio ako na shida, si hawa wengine wako na shida, tuko na shida sisi sote.